Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama, na siku ya leo ambayo tunaita ni TBT, ambayo tuna hii kila Thursday huwa tunayakumbuka yale ambayo yaliyopita, na sisi kama Masifa Entertainment tumeona TBT au siku hii isitupite bure. Nafikiri kuna wale ambao wanafuatilia channel yetu wanaona kama tumeanza toka last week kuleta TBT zetu na zitakuwa zinaendelea kuwaletea zile kazi ambazo zimewahi kutoka au zimefanya vizuri na tunajaribu kuona jinsi gani tunaweza tukawaletea muweze kuburudika kila siku, kwa sababu Masifa Entertainment kazi yetu ni kuentertain watu. So leo tuna kazi ya ambayo inaitwa Nitafika. Hii ni kazi ya kijana wenu, kijana wetu ambaye anajulikana kama Maisha Manase au Maisha Mtoto wa Manase. Wimbo huu Nitafika tumeweza kuileta hapa kwa sababu wakati huu unajua tuko wakati wa Corona, dunia iko kama ina vitu haviko sawa, na lakini na ukisikiliza wimbo huu kila mtu anaweza akajipatia moyo kupitia wimbo kusema seme tutafika, au ukajipatia moyo mwenyewe nitafika tu. Kwa hiyo yote ambayo tunapitia au ninapitia mimi nitafika. So hii ndio maana, hii ndio sababu ya sisi kama Masifa Entertainment kuwaletea kazi hii, kwa sababu kwa kufuatana na maana ya wimbo na ni iko TBT, iko TBT. Unaweza kusema mbona umetoka last year? Ya, uko umetoka last year, ndio maana ya TBT ni wimbo hata kama umetoka jana tunaweza tukauleta kama ni TBT. Si muda mrefu, ni miezi kama kadhaa ndo wimbo huu umetoka, ni umetoka June tarehe 1 mwaka wa 2020. Na uko kwenye YouTube ya Maisha Mtoto wa Manase ndo kwenye unaweza ukausikiliza au kupata wimbo huu uende ukaangalia. Kitu kizuri kwenye wimbo huu, hata kama usikii Kiswahili, hata kama usikii lugha yenye wataimba kwenye wimbo huu, utaelewa wimbo huu unaimbwa kwa sababu gani. Unaweza ukaona the way wame act. Na hiki ndio kitu kenye mimi nawashauria sana, au naweza nikashauria watu wengine ambao wanafanya video, kwa sababu sisi ndio bado tuna, yani ndio tunakuja kisanaa, hatujakuwa strong au watu wetu hawajakuwa ile kusema wanaweza kasikiliza na kuelewa. Inabidi tukue tunafanya vitu kama hivi kuwaelewesha ili waweze kuelewa na kuona kama hapa amefanya kazi nzuri. Na hii ni kazi moja yenye iliwahi kufanyika kabisa, kazi nzuri sana. The way ame act, amevaa uhalisia kuona kama huyu mtu anahangaika, lakini ana imani atafika. Kama haujaona video hii, tafadhali ningekualika siku kama hii ya leo, tunakualika kwenye wimbo wa Nitafika wa kijana wenu, kijana wetu Maisha Manase. Kwa wale wenye hawajaona wimbo huu, nitatia link hapa chini, so unaweza ukaclick ukakwenda kuangalia kwenye YouTube yake. So ukienda kwenye YouTube andika Maisha Mtoto wa Manase, utapata kuona wimbo huu au kazi hiyo. Na please please tunaomba ucomment pale, unaweza ukacomment au ukaongea kitu chochote, au ukienda kuangalia video urudie kwangu. Nafikiri hauta tuseme hauwezi kujisikia vibaya wakati ukienda kuangalia wimbo huu, kwa sababu na mimi nahisi utakupatia moyo au utakwambia kitu fulani kitabakia kwenye akili yako na kusema seme na mimi nitafika tu. So hayo ndo tulikuwa nayo leo kwenye TBT yetu. Mlikuwa nami Ide Msenga toka Uingereza. Tukutane kwa mara nyingine tena. Please usisahau kusubscribe channel yetu kupata mambo mengi zaidi. Bye.
Imani ndo kitu pekee nilichobaki nacho, hata usiku nikilala ninayo ndoto ya kesho. Nafanya bidii kuchoka sitamani,